Zaidi ya washikadau 2,000 kutoka serikali ya kitaifa pamoja na wengine wasio wa kiserikali wanatarajiwa kuhudhuria kongamano la kiuchumi la kila mwaka la eneo la Ziwa litakalofanyika mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba. Kauli mbiu ya kongamano hilo litakalofanyika katika kaunti ya Busia kati ya tarehe 27 hadi tarehe 29 ni kuhusu utoshelezaji wa chakula katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza jijini Mombasa, baadhi ya magavana wa kaunti hizo kutoka eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o wanasema kwamba kongamano hilo litajadili kwa kina mikakati ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
That the upcoming 12th Lake Region Economic Bloc Summit shall be hosted in Busia County between November 27th and 29th this year by my dear friend, Governor Paul Otuoma. The theme of this year's summit is food security in the face of climate change, building partnerships towards resilience among communities in the Lake Region Economic Bloc.
There will be a lot to offer. We are a frontier county, of course, as part of the Lake Region Economic Bloc. As you have heard, the theme is about food security in view of climate change. I think we are one of the region that is spearheading the blue economy for Kenya. And you understand that it is one of our major, major undertaking as a country to develop the blue economy as the new frontier for job opportunities, for industry creation, for our young people. And the Lake region is taking a leading role, and we'll be showcasing this. So we just want to welcome you in the region and to sample also the Western circuit of the famous Kenya tourism